Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Ismaili Mnyami, mkazi wa Bomba Mbili, Songea, dereva basi la kampuni ya Super Feo lenye namba za usajili T 213 BNU amefariki dunia papo hapo na wengine 44 kujeruhiwa vibaya baada ya basi hilo lilokuwa linatokea Mbeya kuelekea Songea kugongana uso kwa uso na lori la makaa ya mawe lilokuwa linatoka Songea kwenda Njombe. Ajali hiyo imetokea eneo la Ndele Nyuma, wilaya ya Songea vijijini, mkoani Ruvuma. Geoffrey Nilahi anayo taarifa zaidi.
Channel 10 imefika hospitali ya rufaa ya Songea saa 3 usiku baada ya majeruhi zaidi ya 40 kuchukuliwa na kikosi cha polisi usalama barabarani na kukimbizwa hospitalini hapo ili wapatiwe matibabu ya haraka. Timu ya madaktari na wauguzi wakiongozwa na mganga mkuu mfawidhi Dr. Magafu Majura walifanya kazi ya ziada kuokoa maisha ya ndugu waliojeruhiwa, ambapo majeruhi 16 wamelazwa wanaendelea kupatiwa matibabu, huku majeruhi 6 kati yao hali zao ilielezwa kuwa ni mbaya zaidi. Wengi wao walitibiwa na kuruhusiwa usiku huo. Chanzo cha ajali hiyo imeelezwa kuwa ni mwendo kasi. Dereva wa lori la makaa ya mawe yenye usajili namba T 159 CEX Iveco lenye tera namba T 206 CHS, dereva na tingo wake baada ya kusababisha ajali wamekimbia. Kwa mligongwa. Mkuu wa wilaya ya Songea Pololet Mgema usiku huo aliwatembelea majeruhi na kuwapa pole.
Hatujapata taarifa ya kina juu ya sababu hasa ya ajali ya leo, ingawa taarifa za awali zinaonyesha kwamba ni uzembe wa dereva wa lori la makaa. Bahati mbaya sana dereva wa lori na kondakta wake wamekimbia. Kwa hiyo
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha polisi usalama barabarani, mrakibu wa polisi Abel Swai, ambaye naye alikuwepo usiku huo, amewataka madereva kutii sheria za usalama barabarani bila shuruti ili kuokoa maisha ya watu.
Wito wangu ni kwamba madereva wawe na utii wa sheria bila shuruti, lakini abiria wapaze sauti zao pale wanapoona kwamba dereva anaenda mwendo ambao unahatarisha maisha yao. Lakini pia wale wanaosafirisha mizigo, kwa mfano madereva wa malori ya mikaa na mizigo, na wao wawe na utii wa sheria bila shuruti, na hasa wanapoendesha magari yao mahali ambapo kuna kona, kuna mlima, kuna mteremko. Usiwe na hoja kwamba wanaenda spidi ili waweze kupanda mlima. Hilo haliwezekani. Kama gari lako ni bovu, basi ni vizuri likafanyiwa matengenezo haraka iwezekanavyo.
Mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Songea Dr. Magafu Majura amesema hali za majeruhi inaendelea vema. Kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Geoffrey Nilahi wa Channel 10.